Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, ninaomba nichukue muda mchache sana kuzungumzia masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata baada ya kuona taarifa za mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania na pia mwanasheria mkuu wa Chadema na mnajibu mkuu wa upinzani bungeni ndugu Tundu Lissu kushambuliwa kwa risasi kwa jaribio la kutaka kumuua. Baada ya kupata taarifa hizi nilishikwa na ghadhabu kubwa sana kwamba mambo ya kipuuzi namna hii yanaendelea katika nchi ya Tanzania na hakuna hatua zozote, na kila ukicha yanaendelea kuwa ni matukio baada ya matukio kama drama. Lakini nikaamua ninyamaze nione hasa kinachoendelea ni nini. Ila nimetibuka sana hasira baada ya kuona wale ambao ninafikiria ni suspect number one kwa tukio hili, au yule ambaye nafikiria ni suspect number one kwa tukio hili, ndugu John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ati akilaani tukio hilo. Kwanza tukio hili limefanyika kwa kusudio la kumuua Tundu Lissu na pia kutishia watu wasiweze tena kukemea maovu, unafiki, double standard, visasi na uonevu unaoendelea Tanzania. Kuna mtu ambaye anafikiria, au niseme rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli anafikiria akifanya mambo kadhaa mazuri, kama ni kupambana na rushwa, kama ni kufanya haya na yale, basi alipwe kwa sarafu ya uhuru wa wananchi. Badala ya kuwekewa zulia jekundu, awekewe katiba ya Tanzania na sheria zake, apite juu yake. Ndiyo hali tuliyoifikia katika nchi ya Tanzania. Kilichonitibua sana na kufikia kuongea maneno haya ili kuonyesha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atatishwa wala kuogopeshwa na vitendo vya kihuni na vya kishetani ni baada ya Magufuli kuthubutu kutamka kwamba analaani shambulio la Tundu Lissu. Na pia nimetibuliwa na hasira ya kiongozi wa upinzani mwenyekiti ndugu Mbowe kusema ati anataka polisi washughulikie swala hili. Huku ni kujishirikisha katika ku pacify upuuzi, ku pacify ushetani. Bora angelinyamaza asiseme chochote. Anyway, nisitoke kwenye point. Point yangu hasa ni kwamba Magufuli katika hili ni suspect namba 1, au directly ambayo naipa 90% au indirectly ambayo naipa 10%, lakini indirectly ni kwamba haina mjadala, he is a suspect. Tuzungumzie kwenye direct. Kwanza, Magufuli ni muongo, ni mnafiki, ni mtu aliyejaa hila. Juzi, wiki chache zilizopita, watu wengi baada ya kulalamika kuhusu bomoa bomoa zinazoendelea Dar es Salaam, kuwaacha akina mama wanalala nje, watoto wao wakiwemo watoto wa kike na ambao masikini wameshazeeka, livelihood yao imeharibiwa, hawana nguvu ya kuanza upya, and God forbid some of them can even end up killing themselves. Baba ambaye anaona watoto wake wanaoenda shule wako darasa la 6 au la 4 au la ngapi, ameshamaliza maisha yake yote kuwawekea watoto maisha bora, nyumba iko umbali wa mita 120, 100 na ngapi, inabomolewa kwa jeuri na fidhuli bila kujali mtu huyo atakwenda wapi. That is only, he don't have a second home. That is his only home. That is her only home. Watoto wanalala nje na vibatari, wanalia. Halafu tukio hilo limeendelezwa kwa wiki zaidi ya mwezi zaidi na nusu, hata kupitia kibaraka wake Makonda ambaye anasema mkoa wangu wa Dar es Salaam. Kiroboto kunguni aliyezaliwa juzi juzi anasema mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wake. Who gave it to you? Anyway, niache hayo. Anasema kwamba rais wakati akiwa anatangaza kwamba eti anasitisha bomoa bomoa katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, Na akasema kwamba eti rais kanipigia simu kuniambia kwamba hana taarifa na bomoa bomoa. Magufuli ni mwongo. Halima Mdee akisimama kusema jambo lolote likitokea, akisema tu neno ambalo liko kinyume na Magufuli, siku hiyo hiyo Magufuli anasikia, siku hiyo hiyo Magufuli anakuwa na taarifa na anatoa maagizo akamatwe, maagizo kutoka juu, maana ndivyo wanavyosema kwa lugha maarufu. Tundu Lissu au mbunge wengine yote yule akisema jambo lolote ambalo ni kinyume na Magufuli, diwani wa Ubungo akionekana tu anaonekana na Sumaye wanapitia kwenye nani miradi mbalimbali ya wilaya, wanakamatwa the same day. Ila bomoa bomoa inafanyika mwezi na nusu, hana taarifa. He's a liar. He's hypocrite. Sasa mtu kama huyu huwezi kumwamini anaposema husiki katika shambulio la Tundu Lissu. Halafu pointi nyingine ambayo nataka kuiweka wazi, Magufuli ni suspect kwa maneno yake mwenyewe na matendo yake mwenyewe. Maneno. Magufuli alisema kwamba anataka spika wa bunge awafukuze wabunge ambao wanaropoka bungeni bila kujua hawa jamaa hawa wabunge wana immunity ya kuweza kutoa michango yao ya mawazo, eti wafukuzwe bungeni ili wakija huko nje adili nao. Atueleze kwamba alivyosema kudili nao hakukuhusisha kuwapiga risasi. Hayo ni maneno. Matendo. Magufuli baada ya kumfukuza Nape waziri, mtu kutoka usalama wa taifa akiwa na watu wengine alitoa bastola na kumtishia Nape. Magufuli anionyeshe leo kesi ya yule ndugu, au anionyeshe hata kauli ambayo aliitoa kulaani kile kitendo. Nitaamini kwamba anachosema leo kulaani kushambuliwa kwa Tundu Lissu kwa risasi kwa jaribio la kutaka kumuua, anasema ukweli unaotoka moyoni. Sema kweli ni mpenzi wa Mungu really. Magufuli Makonda alipovamia kituo cha Clouds FM akiwa na mitutu ya bunduki, siku chache baadaye alipiga kelele kwa kiburi kwamba Makonda piga kazi. Mtu anaenda kuvamia kituo cha bunduki na kwa silaha za moto, unamwambia apige kazi. Leo hii tukuamini kwamba mtu akipigwa risasi mahali huhusiki, unalaani. Hypocrisy. Magufuli ulimuita Tundu Lissu ni adui wa taifa. Leo hii anapigwa risasi, ukisema huhusiki tukuamini. Magufuli ulimpa na mpaka leo unampa Lipumba polisi kumlinda katika kufanya mambo ya kipuuzi, ya kihuni, ya uvunjifu wa sheria. Unampa Lipumba fedha za serikali na polisi ambao wanalindwa na polisi ambao wanalipwa kwa fedha za serikali, za kodi za wananchi pamoja na rasilimali za nchi. Hawatumie polisi hawa kumlinda kwenda kufanya uhalifu, ikiwemo kuingia kwa jinai, trespass, katika ofisi za CUF kwa kuvunja milango. Leo hii ukituambia huhusiki na mtu aliyepigwa risasi tukuamini. Magufuli ambaye ulimpa walinzi Lipumba, mojawapo wa usalama wa taifa, wakavaa ninja kwenda kuvamia press conference ya CUF, wakawapiga watu huku wakiwatishia kwa bastola, wakawapiga watu wakiwemo waandishi wa habari, na kisha baada ya hapo wale victim ndio wakashtakiwa, victims wakashtakiwa. Leo hii ukituambia uhusiki na mtu aliyetishiwa, aliyepigwa risasi kutaka kuuawa, tukuamini. Magufuli ambaye hukusema neno lolote wakati mkuu wa mkoa wa Arusha alipowakamata watu waliokwenda kutoa msiba, waliokwenda kutoa rambirambi kwenye msiba wa watoto waliokufa wale like Vincent, wakiwemo wachungaji ambao walikuwa wakisema sala kwa ajili ya wafiwa, akawakamata na kuwaweka ndani, hukukemea. Leo hii ukisema unalaani mtu aliyetishiwa na kwa kupigwa, aliyetishiwa maisha kwa kupigwa risasi, tuamini huhusiki. Na pia nitoe masikitiko yangu makubwa kwa viongozi wa vyama vya upinzani Tanzania kwa sababu ya kutokuwa na msimamo thabiti.
Hakuna asiyeelewa au ambaye hawezi kutumia akili ya kujua suspect kwenye tukio la kutaka kumuua Tundu Lissu anaweza kuwa nani, or who stand to benefit in this attempt on Tundu Lissu's life. Lakini ati mwenyekiti wa Chadema Mbowe anasimama na kusema kwamba anataka polisi wafanye uchunguzi na upelelezi. Polisi wataenda kumchunguza Magufuli aliyemuua Ben Saanane, aliyempoteza Ben Saanane, ambaye nimeomba damu yake iwe juu ya kila nyumba, kila gari, kila ndege. Mimi simjui, lakini Mungu anamjua ya aliyemuua Ben Saanane, na iite kisasi na malaika wapatilize hukumu juu yao. Mbowe aliyemuua Ben Saanane amechunguzwa? Au aliyesababisha kudhurika kwa Ben Saanane, maana hajulikani alipo, na by law mtu akishapotea zaidi ya 6 months it can be considered a murder case. Kuna taarifa yoyote ya Ben Saanane, ndugu Mbowe? Kuna taarifa yoyote ya nani aliyemtishia Nape kwa bastola? Kuna taarifa yoyote ya nani aliyemteka Ulimboka? Kuna taarifa yoyote ya nani aliyemteka Roma Mkatoliki? Eti polisi wachunguze. You are making something very serious kuonekana kama ni kitu simple. You are an enabler wa dictatorship when you just weigh your words or just don't say anything at all because of fear or what. Magufuli ni suspect namba moja katika hii tukio la kuattempt kumuua Tundu Lissu. Siku moja nilikuwa katika shughuli fulani katika nchi ya Azerbaijan, na tulikuwa na watu kadhaa kwenye manuari, and one of a young men ambaye ana kama miaka 23 hivi, I think he had a little bit something to drink, akawa anacheza kwenye deck ya manuari. He slipped and fall, akajigonga kichwa, akaanguka pembeni ya manuari, akazama. Na ni mtu anayejua kuogelea, but because he knocked himself unconscious, he ended up dying. Lakini pamoja na kwamba ni swala ambalo lilitokea ajali ya kawaida, wakuu walivyokuja kuchunguza walitaka kujua kwanza kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kawa amehusika. Na swali la kwanza kujiuliza kwenye matukio yote ya mauaji au attempt ya murder ni kuuliza who stand to benefit on this for the death of this victim? Who would have wanted this person dead? Wanachunguza kauli za watu dhidi yake huko nyuma, wanachunguza matendo ya watu dhidi yake huko nyuma, na hawa watu ambao wanaonekana wana kauli za tata juu ya huyo mtu au matendo tata juu ya huyo mtu au watu katika eneo lile la tukio ambao wana tabia ambazo ni suspect, ndio wanaanza kuchunguzwa. Magufuli ana tabia ambazo ni suspect za kumpongeza Makonda ambaye anavamia kituo cha television kwa mitutu ya bunduki, za kumtisha Nape kwa bastola na askemee, za kunyamazia wakuu wa mikoa ambao wanakamata watu ovyo na kuwaweka ndani kwa sababu za kipuuzi, za kumwambia spika wa bunge awalete awafukuze wabunge ili adili nao. Matamshi yake na matendo yake yanaonyesha ni suspect. And I think hii ya kutaka kutishia kumuua Tundu Lissu, they think au yeye pamoja na puppets zake walifikiri kwamba they can threaten people from speaking out against injustice, against lawlessness, against madness inayoendelea Tanzania. They should think again. Maybe by doing so they are fueling those people who have been angered by this nonsense